Hello hello, habari zenu, it's me DJ Humru na leo nahitaji kuzungumzia kuhusu wema na ubaya. Hichi kiduara kidogo kinawakilisha ubaya na hii rangi nyeupe inawakilisha mema. Na huu ni mfano ambao alikuja nao mwalimu tukiwa darasa la tano. Alivyoingia darasani alituuliza wanafunzi wote kwamba mnaona nini mbele yenu? Lipo kundi kubwa la wanafunzi ambao walijibu kwamba tunaona kuna kiduara kidogo, lakini wapo wanafunzi wachache ambao walijibu kwamba tunaona kuna kiduara na kuna rangi nyeupe katika hiyo karatasi. Mwalimu alikusudia nini katika mfano huu hapa? Tuna watu wengi sana ambao wanatuzunguka kwenye maisha yetu, wakiwemo wapenzi, wakiwemo marafiki, wakiwemo ndugu, wakiwemo jamaa, pamoja na watu mbalimbali. Na hawa watu mara nyingi huwa wanatutendea zaidi wema kuliko ubaya. Na siku ambayo inatokea wametutendea ubaya, basi huwa tunafuta ule wema wao wote ambao waliwahi kututendea katika kipindi cha nyuma. Na hii ina maana gani? Amani na faraja ili ipate kutawala muda wote. Wakati mwingine unapogundua kuna mtu kakukosea, jifunze kutengeneza msamaha na msamehe, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika. Sote sisi tuna makosa yetu, tuna matatizo yetu. Usimdharau mtu na wala usimkebei mtu eti kwa sababu ya kosa dogo alilokutendea ukasahau fadhila kubwa alizozifanya ukiwa naye karibu. Maisha hayawezi kukamilika bila mwanadamu kukosea. Na kumbuka kwamba uzuri wa kosa ni mkosa kukiri kosa na mkosewa kusamehe kosa. Chunga sana, aliye mkamilifu dunia hii bado hajazaliwa. DJ Humru hapa, kodi 29 over.